Nilianza kufundisha nikasema maisha ya maendeleo na ukuaji, au somo nasema maisha ya maendeleo na ukuaji, maisha ya kuendelea na ukuaji. Kule kwenye audio tuna somo ambalo linasema maisha ya maendeleo na ukuaji. Tulianza sehemu ya kwanza, leo tuko sehemu ya pili. Nikasema hivi kwamba tukisema neno maisha, maisha ni uwepo wa utendaji. Life is a set of action. Maisha ni kikundi cha utendaji au ni utendaji. Nikisema hivi, hii maiki inaishi, maana yake hii maiki lazima iwe inatenda. Isipotenda imekufa, maana yake haiishi. Viumbe vinavyoishi maana yake vinatenda. Mwanadamu anaishi maana yake anatenda, kwamba mwanadamu anaongea kama hapa hivi natenda, natembea hivi natenda. Mnyama anayeishi maana yake anatenda. Kwa hiyo maisha ni utendaji. Ukiona maisha yako hayaendi, ujue kuna vitu havitendi kazi, nenda kaviondoe au kavifanye vifanye kazi. Kanisa likiwa haliishi, maana yake kuna watu kwenye kanisa hawatendi kazi. Kwa inabidi wapewe nguvu watende kazi. Haleluya. Na ili maisha yawepo, lazima kuwe kuna nguvu, kuwe kuna power. Hii taa hapa inafanya kazi. Kwa nini? Kuna umeme umekuja hapa, ndio maana hii taa inawaka. Kwa hiyo hakuna anayeweza kutenda bila kuwa na nguvu. That's why anasema hivi Paulo, nayaweza mambo haya yote katika yeye ananitia nguvu. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya mambo ya aina yoyote kama tu nina nguvu. Ninaweza kufanikiwa kama tu nina nguvu. Ninaweza kufanya biashara kama tu nina nguvu za biashara. Ninaweza kuwa mkulima kama tu nina nguvu za ukulima. Naweza kuwa mjasiriamali kama na nguvu za nini? Kwa kumbe nikiwa sina nguvu siwezi kutenda. Kwa hiyo maisha bila nguvu hayaendi. Nguvu ni nini? Ni ulazimishaji. Kuna vitu vinakulazimisha. Haleluya. Kuna vitu vinakulazimisha. Kwa hiyo mtu anayeishi kwa akiwa anamwangalia Mungu, maana yake huyu mtu kuna vitu vya kimungu ndani yake vinamlazimisha aishi katika Mungu. Kwa hiyo maisha ya maendeleo ni mtu ambaye ameanza kuishi. Ndio maana sisi walokole au Wakristo unazaliwa mara ya pili, maana mwanzoni ulikuwa umekufa katika dhambi. Kwa hiyo unazaliwa mara ya pili. Na hata pia tarehe ngapi ile? Tarehe 10 tafanya hapa ubatizo wa maji mengi. Watu wazaliwe mara ya pili. Kwa sababu gani? Unapozaliwa mara ya pili tayari unaanza kuishi sawa sawa na nani? Na Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwanzoni matendo ya Kristo yalikuwa kwako hayafanyi kazi, lakini umeokoka sasa, una mambo yanaweza kwenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo point ambayo ulianza kutembea na Yesu unatakiwa uendelee. Usipoendelea vinakufa. Kama Mungu alinishika mkono katika uchumi, nilikuwa na hali mbaya sana ya uchumi, lakini Bwana leo akanisaidia, akanitia nguvu, nikaanza kushika vihela hela, vi 10,000, vi 20,000, vi 100,000, vi 200,000, vi milioni. Kwa njia ile ile ambayo Mungu alianza kunishika, njia ile ile siiachi, kila siku naifanya. Sasa nikiacha, maana yake nimekufa. Kwenye nini? Katika uchumi. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba mchungaji msomee kitabu cha Joshua 1, unisomee mstari ule wa 8. Joshua 1 mstari wa 8. Alipata asome. Tuokoe muda. Joshua 1 mstari wa 8. Ndio.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Ndio.
bali yatafakari maneno yake mchana,
Yatafakari maneno yake mchana na usiku.
upate kuangalia Sawasawa na
Upate kuangalia kutenda. Sikiliza hapo, kutenda sawa sana nini?
maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako,
Ndio, ndipo utakapoifanikisha njia yake, njia yako.
kisha ndipo utakapostawi sana.
Ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo kumbe kuna kufanikisha njia kwanza. Haleluya. Okay, ngoja nianze hivi ili unielewe. Tunaishi maisha ya ukuaji. Sawa sawa, eh? Maisha ya maendeleo. Unapoendelea baadaye unakuwa. Nini maana kukua? Kukua ni kutokea fulani. Kwa mfano mimi hapa mwanzoni sikuwa mtumishi wa Mungu. Leo hii mimi nimefanikiwa kuwa mtumishi wa Mungu. Ndugu zangu wote wanajua sasa hivi Steven ni pastor. Maana mimi nimefanikiwa. Mwanzoni watu walikuwa hawaamini. Tena kabisa wengine wakiniangalia kama huyu bwana huyu sio kweli huyu. Lakini leo hii kila mtu anajua huyu mtu nani? Mtumishi wa Mungu, nimefanikiwa. Sawa sawa. Kabisa ukiangalia huyu mtu alikuwa 1 2, lakini leo hii tayari wanaamini. Maana nini? Nimefanikiwa. Nimekuwa nani? Nimekuwa mchungaji. Umekuwa Mkristo. Nimekuwa tajiri. Umekuwa masikini. Au maana yake nini? Mafanikio ni ukuaji. Sasa hapa asema hivi, cha kwanza tafakari maneno ya Mungu, alafu kwanza ufanikishe njia. Kwa hiyo kumbe kukua kiroho, kimwili, kiuchumi lazima kuwe na njia, upite hiyo njia. Alafu kuna kustawi kabisa. Unaweza ukawa una uchumi lakini hujastawi. Kuna mtu ana pesa lakini hajastawi. Kuna mtu ana watoto lakini hawajastawi. Mchungaji ana kanisa lakini hajastawi. Kwa hiyo kuna kukua bila kustawi. Ibilisi akishindwa kabisa kukuzuia, anazuia kwenye ustawi. Kabisa akiangalia Mama Junior kila siku yeye ni maombi, maombi, anapambana, huyu nimeshamshindwa huyu. Kumzuia na ibada nimemshindwa, sasa nimzuie asistawi. Kabisa akiangalia mchungaji yeye ndio wa kwanza kanisani. Kila amekaa pale, mara aweke nyimbo za kuabudu hapa, afu nimemshindwa huyu. Mara huyu Mungu wake kamshika vizuri, ila nitamzuia asistawi. Kweli huyu Stephen Jacob anaongea, anatoa unabii, lakini nimemshindwa, ila nitazuia asistawi. Kwa kuna watu kabisa ni mti wa uzima, ni mti mzuri. Tusikilize hapa, nataka tustawi. Nataka nini? Tustawi. Maisha ambayo tayari umekwisha kuyaanza, hakikisha unastawi. Sasa unastawi vipi? Kukaa kwenye njia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome Zaburi, tuangalie mambo ambayo yanafanya mtu asistawi au mtu asikue. Zaburi ya kwanza, hebu soma ile ya Zaburi 1 mstari wa kwanza, soma tu hadi wa 3.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyekwenda katika ushauri wa wasio haki. Heri Eliya asiyokwenda katika ushauri usio haki. Heri mama nani? Mama Yohani asiyekwenda katika ushauri wa usio haki. Heri Enoki asiyekwenda katika ushauri wasio haki. Endelea.
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
Wala hajasimama kwenye njia za wakosaji, watenda dhambi. Enoki hakai katika njia za wenye dhambi. Mtu hapo amekaa hapo anatoa matusi, yeye hasapoti, ndio kwanza anayakimbia. Heri mtu huyu hajakaa kwenye njia hiyo.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Lakini pia hajakaa mabarazani pa wenye mizaa mizaa. Watu kabisa wanamkufuru Roho Mtakatifu, na wewe umekaa hapo unasikiliza unacheka. Siku hizi yani kuna mapasta wa mchongo sana.
Na wewe umekaa hapo na wewe unasupport vile vile. Wakati mtu walisema jua kwamba kuna wa mchongo na wasio wa mchongo. Kwa nini usiongee pale pale kwamba ni kweli wapo wa mchongo, wengine sio? Siku hizi bana makanisa haya yamekuwa mengi sana hapa mtaani. Ni kweli, ni bora makanisa yawe mengi kuliko baa ziwe nyingi. Ni bora makanisa yawe mengi hata kama kuna watu wawili kuliko kuwa na vidanguro vile vimejaa kibao. Ni heri. Lakini huyu ni Mkristo amekaa pale, yani siku hizi makanisa kama utetezi, na yeye anafanya mizaa mizaa. Mtu anakuja kabisa kwenye issue zako, anaharibu haribu, unacheka cheka, mizaa mizaa. Endelea.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Malizia.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Ndiyo.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Huyu mtu atakuwa kama mti ambao upo katika vijito vya maji.
uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Ndiyo, malizia. Ndiyo. Rudia hapo.
Na kila alitendalo litafanikiwa.
Sikiliza. Na kila alitendalo lita. Kumbe mimi kila nitendalo nifanikiwe. Vitu hivi viwili niviondoe: ukosaji, makosa na mizaa. Nataka nifanikiwe. Cha kwanza niepuke kukosea kosea. Cha pili mizaa. Nataka nifanikiwe katika ndoa yangu, niepuke makosa, ukosaji katika ndoa na mizaa mizaa. Pale nyumbani nimekaa na waifu, tunaanza mizaa mizaa ya kijingajinga, tunaanza ujinga ujinga, unakuwa mtu mzima ovyo. Unakuwa mtu mzima huna akili, unafanya mizaa mizaa ambayo inaharibu ndoa. Kumbe hii ndoa yangu ikae imara, istawi, nisiwe mtu mzima ovyo pale kwangu, nisiwe na vimizaa mizaa. Nakaa na wanangu na wafanyia mizaa ya kijingajinga, hapana, na waharibu watoto. Ili watoto wastawi, niache. Ni mtumishi wa Mungu, niko hapa mbele, naanza mizaa mizaa ya kijingajinga hapa mbele, naanza kujingajinga mwingi, kanisa halitastawi. Mmeanzisha labda kundi lenu la kuimba, mmoja analeta mizaa mizaa, mwacheni mteme, mwacheni. Mwingine anafanya nini? Anakosea kosea, rekebisha. Wataka ufanikiwe, yaani rekebisha njia yako, yaondoe makosa. Hebu niongee kinabii. Mungu anapotaka kukuletea kufanikiwa, kuna vitu kwako anavileta. Shetani akitaka akuangushe, na yeye pia kuna vitu anafanyaje? Anakuletea. Kuna siku niliwaambia hapa, Mungu anapotaka akuinue lazima tu alete mtu, lazima lazima. Lakini pia Ibilisi pia ili akuharibu pia ni mtu anamleta. Angalia watu wapo waliokuwa nao wanakufanya usonge mbele au urudi nyuma. Maana sisi tunaishi maisha ya nini? Ya maendeleo. Kuna rafiki ambaye ulimpata wiki iliyopita, umeanza leo hii mambo yako yameweza kuharibika, umeanza ingia madeni. Kwa nini? Ushauri wa wasio haki. Anaweza kukushauri kuingia nini? Madeni. Huyo mtu sio Mungu amemleta. Maana sisi tutakopesha, lakini tangu mpaka huyo mtu ushauri anaokupa ni upi? Huyo sio Mungu amemleta. Naelewa vizuri? Yaani Mungu akitaka amuinue Mama Sesi hapa, anamletea mtu, anamuinulia mtu. Huyo mtu akija anamshauri Mama Sesi, unataka kufanikiwa kwenye hili, hebu fanya hivi. Ni chaguo la kwake yeye, achague kufuata ushauri au auache. Mimi naongea hapa, haya ni mashauri nayoongea hapa kwamba Waidati wanataka kufanikiwe, hebu twende hivi. Kama hataki haendi. Sawa. Mungu anamletea mtu yule ili aharibu familia yake, anamshauri sasa, Hebu kwenye ndoa ishi hivi. Analeta nini? Makosa. That's why katika vitu kwenye maisha kuwa makini ni watu wanaokuja kwako na kuondoka. Hao watu wanaokuja na kuondoka hao, chunga sana. Mimi nimeona kabisa hapa kanisani, tena hapa Arusha kuna watu wanarudi nyuma. Nimeona. Naonea wapi? Simple, makosa makosa. Miza miza, mazoea. Simple tu. Yaani rahisi tu, hapa huyu namhesabia tu wiki 4 chini. Kwa nini? Naona huyu mtu inawezekana kuna ushauri amepata mahali. Sometime hakuna mtu alikaa tu mwenyewe akawaza kitu fulani hivi. Hapo kitu kikamchafua, akaamua kupata ushauri mbaya. Mimi naona ukiona kila siku naongea hapa, najua kuna vitu nimeona, ishara nimeziona, zipi za makosa makosa. Yeye hamjui. Mimi naomba hakuna siku mimi inapita nisiombe. Saa 4 asubuhi nitaomba mpaka saa 5 au 5 mpaka saa 6. Saa 9 mpaka saa 10 nitaomba tu. Saa 4 usiku mpaka saa 5 au 5 mpaka saa 6 au yaani naomba. Kwa nini? Sitaki kurudi nyuma. Sitaki. Mke wangu anajua kile kipindi ambacho ndio tumeoana, kile kipindi cha kufanana. Maanake pia mnapoingia kwenye ndoa, hatua ya kwanza hamfanani. Au yaani mnaanza na kuendana. Sasa kufanana kuna vita vinainuka, mnapanda, mnashuka, kelele nyingi. Lakini kwa mkono wa Mungu leo hii tunaishi nini? Vizuri, kwa amani. Naelewa vizuri eh? Kuna vitu nimeviondoa na yeye pia ameviondoa. Sasa kukaa kwenye ule mfanano ule sio kitu rahisi. Bwana, hii amani ambayo umenijalia mimi na mke wangu na watoto, Bwana endelea kuidumisha, maana kustawi kwetu ni kwa hii amani. Huwezi kaa nyumbani unapanga kufanikiwa alafu kichwa inawaka moto. Huwezi, si ndio Masesi? Utaweza wapi? Kichwa inawaka moto, mtu huku amekuvuruga akili. Huwezi. That's why angalia wabongo wengi maisha ni magumu. Chunguza kwenye familia, hakuna amani. Moto unawaka tu. Mume anazingua au mke anazingua, moto unawaka tu hivi. Saa ngapi ufikirie kufanikiwa? Saa ngapi ufikirie kununua gari? Saa ngapi ufikirie kujenga? Saa ngapi ufikirie biashara? Huna huo muda. Kwa nini? Unafikiria nifanye nini hapa? Sasa Ibilisi ndivyo anavyofanya. That's why ukija hata hapa usiombee tu mwenyewe, yani usiombee tu mwenyewe, ombe na watu wako ambao unaishi nao. Ibilisi anaweza akawatumia. Naelewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Ili uanguke kuna mtu analetwa. Kuwa macho. Usikimbilie kufanya urafiki na kila mtu. Kuwa macho, kuwa macho. Be aware. Kuwa macho kabisa. Wengine hata ni ndugu kabisa. Okay. Hebu nitoe mfano. Nitoe mfano huyu ndugu yetu hapa, huyu baba hapa. Huyu ameingia hapa kanisani, si ndio? Kuna mtu alimfanyia connection, si ndio? Akaingia hapa. Wewe si unamjua rafiki yako yule. Yupo hapa kanisani leo? Hayupo. Kwa nini? Ni Mungu alimtumia yule bwana ili fanyaje? Aingie hapa. Yaani yawezekana kabisa Mungu alijua huyu bwana anapita katika mazingira gani magumu. Sometime labda kuna siku alitamka, Mungu nisaidie, Bwana nitoe hapa. Mungu naomba tu nisaidie kwenye hili. Akasikia Bwana. Anakuja mtu mmoja ambaye haeleweki, anafanya muunganiko na huku rafiki, alafu rafiki anamleta hapa. Alafu baada ya hapo mission complete. Kazi imemaliza. Yaani wito umeisha hapo. Mtu kashampeleka. Umeona eh? Sasa kufanikiwa kwake yeye ni huyu kukaa katika ule uwepo sasa. Wengi hapa kuna mtu mfanyaje? Ameconnect. Kwa nini? Kuna siku ulimuita Mungu, ulitaja tu. Mimi hata kile kipindi niko kule Dar es Salaam, napita mapito magumu sana, lakini siachi kusema Bwana nisaidie.
Nimekaa baa na kula mtungi, naambia lakini Bwana unitoe tu. Ndio hapa ndipo na ria vita, lakini Bwana unitoe hapa. Huu mwili tayari umezoea mapombe, mwili huu ushazoea. Bwana nitoe hapa, nitoe, nitoe, nitoe. Akainua mtu, akanitoa pale. Kuna vitu lazima, yani mnisikilize, hamuwezi kufanikiwa kwa nguvu zenu wenyewe. Hamwezi. Mwasese. Huwezi kufanikiwa kwa nguvu yako mwenyewe. Yaani unawahitaji watu wa Mungu. Mungu awalete. That's why mimi naheshimu kila mtu aliyeko mbele yangu. Naheshimu kila mtu. Hata aweje, kila mtu. Maana sijui ni saa ngapi huyu mtu atakuwa kwangu nini msaada, sijui. Naheshimu. Mimi hata utukane vipi, takuheshimu tu na matusi yako. Takuheshimu tu. Sina madharau mimi. Sina. Nikiona hapa hii imenishinda naikimbia tu. Mimi nina miguu mizuri ya kukimbia. Kila hapa hii ngoma hii nishashindwa hapa. Natafuta njia iko wapi nikimbie, niache kwa amani. Kwa nini? Najua wanadamu wana thamani na Mungu huwa anawatumia hawa watu kuniinua mimi. Wale mnaonijua mwaka 2016 na leo, nisikilize, mimi sijaenda mbali, sawa eh? Mimi sio mbali, sijaenda mbali, ila kuna kasehemu kadogo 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 sana Bwana ameniweka kadogo mno, kakuwa tu na furaha kuyafurahia maisha yangu, kakuwa na amani ya moyo wangu, kakujipenda mwenyewe. Ni kadogo sana, kadogo mno. Maana miaka huko nyuma haya mambo sikuwa nayo. Yaani mimi sababu kuniangalia hapa nilivyo na kule nyuma, yule kule nyuma ni mzee, huyu leo ni kijana. Picha ninazo, kuna siku nitaonyesha hapa. Kuna picha moja nilipiga na mwanangu wa kwanza, nilimpata 2013 14. Nikamwonyesha, nafikiri mke wangu huyu. Alishangaa, ambaye hivi ni wewe huyu kweli, ni wewe huyu. Sieleweki. Sieleweki. Kwa nini? Kipindi kile nilikuwa nimezungukwa na watu ambao ni sumu tu, wananitia sumu tu, wananiharibu tu, wananiharibu tu. Nikamwambia Bwana nitoe. Bwana akaanza kuninunulia watu. Nikaanza kuongea na mama huyu. Mama ananishauri, ananiambia hebu tembea hivi, fanya hivi, hivyo hivyo, ananitia moyo huyu. Ndio maana alipo nipo, nilipo naye yupo huyu mama huyu. Namheshimu sana huyu mama kabisa. Mungu amemtumia kunisaidia kwenye maeneo mengi sana makubwa. Huyu alipo nipo na mimi pote nipo. Kwa sababu gani? Kipindi kile kila mtu alinitenga akanitupa huko. Kila mtu naye kwa pembeni huko. Lakini mama akasimama na mimi, mwanangu hamna tatizo. Ananifokea, tunagombana sana, lakini baadaye tunapatana tunaendelea. Naelewa vizuri eh? Hata huyu mzee pia kipindi fulani kwenye huduma, makanisa yote akanitupilia huko. Huko. Lakini mzee naye yuko hapo. Mwende kule huko Masaini huko, namtoa mzee huko mjini, mzee twende. Sawa, wewe twende tu sababu mimi twende, tunaenda huko. Naelewa vizuri eh? Wakati huo ni Mungu afanyaje? Anamuinua huyu. Mnaelewa vizuri? Naelewa vizuri eh? Yaani kuna watu Mungu atakupa, yani sometimes hata huyo mtu ambaye hapo umekaa jirani hapo ana njia yako ya kufanikiwa. Kuna jinsi umchukulie, kuna namna umchukulie. Bwana asifiwe sana. Jamani, kufanikiwa sio kazi rahisi. Ingekuwa ni rahisi, kila mtu angetoboa. Nanisikia? Ingekuwa ni rahisi, kila mtu angeenda. Kila mtu angeenda. Sio rahisi. Mimi naona huwa nasema sio kila culture za kutupa. Naelewa vizuri eh?
Sio kila utamaduni wa Kiafrika na kutupa. Kuna za kutupa, zingine usitupe. Usitupe. Kwa mfano, umefiwa labda na baba yako, mama yako, mkamzika, si ndio? Lile kaburi lake kule uende tufanyaje? Kufanye usafi, si ndio? Sio mbaya, si ndio? Mbaya ni nini? Ibada. Ni kacha yetu sisi wa Afrika kuwakumbuka wazee wetu. Yaani ni culture. Mzee sasa ameondoka. Ni kweli ameondoka, lakini kuna vitu amekufanyia kwenye maisha mpaka umefika hapo. Kaburi lake ile usiache chafu tu wewe, hapana, nenda kafanya usafi pale. Mpaka sawa sawa hapa. Kweli hapa alikuwa babu yangu hapa, yuko hapa. Sio ibada, sio ibada. Usafi ile inaweka ndani yako nini? Ujamii. Kwenye Biblia haipo, lakini sio dhambi. Naelewa vizuri. Yaani hawa wazungu wamekuja wakatuharibu na sisi kabisa kabisa, tukaharibikiwa. Tukaacha kila kitu. Kuna heshima ya mkubwa na mdogo. Kuna ile tunasema elimu rika. Rika hii iheshimu rika hii hapa. Siku hizi Waafrika wameacha eti. Wameacha. Kama juzi naangalia kule kwenye mtandao, mtoto mdogo anatukana wazee, watu wazima. Kweli? Kwani wewe ukosei? Wewe ukosei? Juzi hata kuna mtu mmoja kule kwa mtandao anaitwa Cassian. Kuna ndugu mmoja anaitwa sijui Ninjeni Nabii, akatoa nabii kwamba watakufa. Kwamba watakufa. Yaani walikuwa unabii wa kifo. Sasa badala wao watafakari, si ndio? Wametoka na matusi yote. Eti kabisa hao ni watumishi kabisa kweli. Sasa mtumishi gani wewe? Mtumishi gani sasa wewe? Mtu ameonyeshwa, si ndio? Kwamba Stephen Jacob unakufa, si ndio? Mimi nimuulize ni nini ambacho umeona mpaka kikapelekea nife, ni nini hicho, si ndio? Alafu nirekebishe, wametoka na matusi. Sasa watumishi gani hawa? Mbona hawana maadili? Ni nini? Jana nimeenda huku kwenye kikao kile cha mitume na manabii. Kuna mzee mmoja namfahamu, Maboya. Maboya akawa anasema kabisa yule baba kwamba tutakujua. Okay. Hebu hata nisiongee hilo. Liache tu. Lakini Mungu anainua mtu mwadilifu. Kuna kabisa, kuna watumishi ni wakubwa wazuri, lakini basi ni mabovu. Kwa hiyo chunguza, maadili hamna, hawana heshima, hawana adabu. Mimi huyu mzee hata nikosee vipi, hutanisikia eti namtukana huyu mzee hata mara moja. Nitamkimbia tu. Yaani mimi mtu mzima yeyote yule, yeyote akifanya vitu vya ajabu, hutasikia nainua kinywa nimdharaulishe au ni hata. Lakini leo hii kuna vijana hawa wanatukana matusi tena baba zao. Wengine si baba, ni babu kabisa, babu. Wewe mtu kabisa eti kama Kakobe eti. Hebu niambie kama yule mzee eti unamtukana kweli? Hebu niambie tu. Hebu tu niambie. Yesu mwenyewe walimuita mwema, si ndio? Akasemaje? Msiniite mwema, maana aliye mwema nani? Babangu wa mbinguni. Kwamba kuna wakati mwanadamu anaweza akakosea. Sasa angalia, badala turekebishane, tuna hata mimi kuna huyu mzee huko na Kisongo. Na yeye pesa hivyo alimtukana. Mjinga wewe, si ndio? Sijamjibu matusi mimi. Sio huka yangu hiyo. Unakumbuka? Kamtukana na matusi mengi ya Jodevi. Matusi mengi kabisa. Kuna kajitu kadogo hata kwa mkono hakajai. Mjinga huyu. Unaona? Sasa huyo ni mzee na yeye. Umeona? Lakini sio huka yangu kutukana watu. Kwa nini? Namjua Mungu. Namjua Mungu vizuri. Mimi nafaitia maisha yangu yaende na watoto wangu na kanisa liende. Yaani nizuie baraka zangu kwa ajili tu ya mtu, siwezi. Ili utoboe na wewe, heshimu kila mtu. Heshimu kila mtu. Heshimu kila mtu.
Mama Samia kweli anafanya vitu vingine hatuvipendi. Hainipi sababu nimtukane, hainipi. Hainipi. Ndio mpaka leo hii pia sijakamatwa. Wewe nafikiri kama sasa angeamua tu nimshike. Sio dakika mbili tu. Nina hoja zangu ninazitoa kwa adabu na kwa heshima. Ni kiongozi mkubwa. Hata kama mtu anakosea lakini lazima ni kwa adabu. Naomba usimame. Tukatae roho ya kurudi nyuma. Simama tu vizuri. Hakuna kurudi nyuma kwa damu ya Yesu. Sema nakataa kurudi nyuma kwa jina la Yesu. Ee Bwana, naomba unisaidie nisonge mbele. Ee Bwana, naomba uniondolee ile roho ya kurudi nyuma. Hebu omba, omba kila mmoja sasa, omba mwenyewe hapo ulipo, sali, sali, ambia Bwana, niondolee roho ya kurudi nyuma. Baba, nakataa, nakataa, nakataa kurudi nyuma. Bwana niwezeshe, nitie nguvu. Bwana nisirudi nyuma, nisirudi nyuma, nisirudi nyuma. Bwana tusaidie kanisa lako, tusirudi nyuma, tukasonge mbele. Bwana utusaidie, Bwana utusaidie, Yesu utusaidie, tukasonge mbele, tukasonge mbele katika jina la Yesu. Bwana tusaidie, tusikosee katika jina la Yesu Kristo. Sema nakataa roho za mizaa, ninazikataa kwa jina la Yesu. Roho za makosa nilizowekewa ninazikataa kwa jina la Yesu. Ee Mungu, nitie nguvu niweze kuheshimu mkubwa na mdogo, mwenye cheo na asiye na cheo. Bwana nikawaheshimu. Nipe roho ya kuheshimu na kuheshimika. Ee Bwana, nijalie uzima, nijalie ukuaji, nijalie kusonga mbele. Hebu omba sasa, Bwana akujalie kusonga mbele, akujalie ukuaji, akujalie uzima. Baba nijalie uzima, Baba nijalie kusonga mbele. Yesu nijalie, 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 nijalie katika jina la Yesu. Bwana nijalie tukasonge mbele, tukapiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ushike sadaka yako vizuri. Kama ni zaka kwenye bahasha weka, alafu niombe, nikuombee. Baada ya hapa nikupe uhuru wa kwenda nyumbani. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Kama tayari ulituma kwenye mtandao huku, pia nitakuombea na Bwana atakusaidia tu. Kule YouTube namba yetu sadaka ni hiyo ambayo inapita hapo chini. Kwa hiyo utaachilia hapo na Bwana atakwenda kukuinua. Wale ambao tayari mmejiunga na hii huduma kwa zaka zenu na shukrani, pia ufunge macho hapo ulipo na nitaomba na Bwana atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya watu hawa wa YouTube, kwa ajili ya watu hawa wa video kule Iringa, kule Himo, kule Kimara, kule Buza. Bwana, naomba kwa ajili ya watu wa kwenye audio kule Tegeta, kule Shinyanga, kule Mwanza. Bwana ukaonekane, Baba ukaonekane kule Masasi, kule Kilimanjaro, Yesu ukaonekane hapa Arusha. Bwana Yesu, naomba sasa, Yesu katushike mkono, Bwana usitupite, Bwana usitupite, tukuone wewe kwenye maisha yetu. Sadaka hizi Bwana Yesu, Bwana pokea mioyo yetu kwa kupitia sadaka ya zaka, shukrani na ukombozi. Bwana ipokee mioyo yetu, Bwana utufungue, achilie Bwana Yesu kwetu connection, muunganiko wa kupiga hatua zaidi katika afya, katika uchumi, katika maendeleo, tukasonge mbele, tukasonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.